Naam, mtazamaji wa Imara TV Online, jina langu naitwa Amosi Wilson. Hapa ni katika hospitali ya rufaa ya mkoa hapa Sumbawanga mkoani Rukwa, ambapo vifaa mbalimbali vya tiba vimetolewa na kwa lengo la kuweza kurahisisha matibabu kwa wananchi ndani ya mkoa wa Rukwa. Na ikumbuke kwamba awali wananchi walikuwa wanapitia changamoto kubwa sana ya kimatibabu, ambapo walikuwa wanasafiri kilomita nyingi sana kutokea Sumbawanga hadi jijini Mbeya kwa ajili ya matibabu. Lakini sasa tuwasikilize wananchi pamoja na uongozi mzima wa hospitali ya rufaa hapa mkoani Rukwa, ni kipi ambacho sasa wao wanacho na ni jinsi gani wataweza kunufaika na vifaa hivi.
Mimi pamoja na viongozi na wataalam kutoka hospitali ya rufaa ya Kanda Mbeya tumetembelea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Rukwa kwa maana hapa Sumbawanga, lengo ikiwa ni kuja kuangalia na kukagua utekelezaji wa miradi ambayo ilikuwa inafanyika kwa fedha za Uviko ambazo zilipatikana kupitia IMF, na tumekuta maendeleo ni mazuri, ambapo miradi iliyokuwa inatekelezwa, moja, kulikuwa na ukarabati na upanuzi wa jengo la wagonjwa mahututi kwa maana ya ICU, lakini pia upande wa emergency medicine ambayo ni magonjwa ya dharura na ajali, lakini pia kulikuwa kuna kazi ya kujenga nyumba ya mtumishi, lakini pia kununua vifaa tiba kwa ajili ya ICU kwa maana ya wagonjwa mahututi, emergency medicine, lakini zaidi sana ununuzi wa vifaa tiba kwa ajili ya idara ya radiolojia, ambapo hospitali hii ilikuwa imepangiwa kununuliwa digital x-ray, lakini pia kununuliwa CT scan ambayo inakuwa ni CT scan mashini ya kwanza nadhani tangu hospitali hii kuanzishwa. Kwa hiyo sisi kama hospitali ya kanda tulikuwa tunasimamia zoezi hili kwa mikoa sita na Rukwa ikiwa ni mmojawapo. Kwa hiyo tunayo furaha na shukurani nyingi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuweza kuja na mkakati huu na kufanikisha, kwa sababu ukamilikaji wa miradi hii maana yake utawafanya wananchi wa mkoa wa Rukwa kuweza kupata huduma katika maeneo ambayo wanaishi, kwa maana umbali kupungua, ambalo hili litawasaidia sana, moja, kupunguza gharama za matibabu, kwa sababu mwanzoni na maana hizi huduma ilikuwa lazima wazifuate kilomita nyingi kule Mbeya, lakini sasa watazipata hapa hapa. Lakini maana yake pia wanakuwa na uhakika kwenye huduma za dharura, lakini pia wagonjwa mahututi. Kwa hiyo tunategemea kwa vifaa hivi na uwezo ambao wanaendelea kujengewa watumishi, ina maana hata zile rufaa zitapungua kwenda Mbeya, na hivyo itapunguza sana gharama za matibabu.
Wagonjwa wote ambao walikuwa na uhitaji wa CT scan ilibidi wasafiri kilomita zaidi ya 350 ambao ni kutoka hapa mpaka Mbeya kwa ajili ya kupata huduma ya CT scan. Mwaka jana tulikuwa tuna wagonjwa wengi ambao walienda Mbeya. Tulikuwa na wagonjwa zaidi ya 800 kwa mwaka mzima ambao walisafiri kutoka Sumbawanga kwenda Mbeya kwa ajili ya huduma mbalimbali, mojawapo ikiwa ni huduma ya CT scan. Kama tukiweza kupunguza hawa hata nusu kwa ajili ya CT scan iliyoko hapa, ni gharama kubwa ambayo tumeipunguzia serikali, tumepunguzia hospitali, lakini vile vile tumempunguzia yule mgonjwa ambaye anabidi asafiri, labda asafiri na ndugu kwa ajili ya huduma ya CT scan. Kwa hiyo tunatarajia patakuwa na mabadiliko makubwa ndani ya muda mfupi ujao tutakapoanza huduma fuli za hii miradi, kwa sababu sasa hivi bado hatujaanza kwa 100%.
Ndugu zangu wa mkoa wa Rukwa, vipimo vyote CT scan, X-ray, ultrasound vyote vinapatikana hapa. Tulivyokuwa tunavipata kwa kusafiri umbali mrefu na gharama kubwa, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, tunamshukuru rais wetu, vipimo vyote na huduma zote muhimu tunazipata hapa.
Tunafurahia wote, wananchi wote wa Rukwa tumefurahia kwa kusogeza huduma kama hiyo, kwa sababu tulikuwa tunaenda kupata huduma mbali na hapa mkoani. Kwa hiyo walivyosogeza huduma hii tumepata furaha sana, na tunashukuru serikali kutusogezea huduma kama hii.
Naam, ikumbukwe vifaa hivi vina gharama zaidi ya shilingi bilioni 3.4 na ni vifaa ambavyo vinakuja kumkomboa mwananchi aliyepo ndani ya mkoa wa Rukwa na viunga vyake. Na jina langu mimi naitwa Amos Wilson na hii ni Imara TV Online.